Nichukue nafasi hii kumkaribisha Rais wa Baraza atupatie salamu za rambirambi kutoka kwa Baba Mtakatifu na kutoka Kongregasio Injilishaji na kutoka kwa Baraza la Maaskofu.
Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, Washamu maaskofu wakuu, maaskofu, Mheshimiwa sana Waziri wetu Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa, Waheshimiwa sana viongozi wa ngazi zote wa serikali, Waheshimiwa mapadre, watawa, waheshimiwa viongozi wa dini na madhehebu ya Kikristo ambao wamehudhuria msiba huu, wapendwa sana viongozi wengine na wageni wetu wote mlioalikwa, waamini wote wa jimbo la Tanga na wote washiriki wenye mapenzi mema. Tumsifu Yesu Kristo. Baraza la Maaskofu tunatoa salamu za pole na rambirambi kwa wanajimbo la Tanga. Kianza kwanza na salamu ambazo zimetolewa kutoka ofisi ya Baba Mtakatifu kule Vatican. Ni ujumbe ambao ulitumwa kwa balozi wa Vatican nchini Tanzania, naye aliusoma jana tulipokuwa tunamwaga Mheshimiwa marehemu wetu Baba Banzi. Na hapa narudia maneno machache tu kwamba Baba Mtakatifu amesikitishwa sana, ana majonzi makubwa baada ya kusikia habari za kifo cha ndugu yetu mpendwa Baba Askofu Anthony Banzi. Yeye anatuma salamu za rambirambi na pole kwa mapadre, kwa watawa na waamini wote wa jimbo la Tanga. Anaungana nanyi nyote kwa njia ya sala, akitoa shukrani zake za dhati kwa Baba Banzi kwa utume wake wa kipadre na kiaskofu katika jimbo hili. Anaipendekeza kwa mapendo makubwa na imani roho ya Baba Banzi kwa Mwenyezi Mungu ipokee rehema zake. Na kwenu nyote mnaohuzunika, Baba Mtakatifu anawapa neno la faraja, akiwapa baraka za kitume ninyi nyote. Ujumbe huu umeandikwa na katibu wa Vatican State, Kardinali Pietro Parolin. Pamoja na salamu hizo, sisi maaskofu tunatoa pole vile vile kwa wote mnaoguswa kwa namna pekee kwa msiba huu uliotokea. Mkusanyiko mkubwa unadhihirisha wazi kwamba tulimpenda Baba Anthony Banzi na tulimtumainia, na hivi tunapopata habari za kuondoka kwake hapa duniani tunasikitishwa na tunapenda kumpa heshima za pekee za mwisho siku hii ya maziko yake. Ni dhahiri Baba Banzi alikuwa na sifa kubwa, wasifu wake unadhihirisha hayo. Hata hivyo, tunajua hakuna mwanadamu aliye mkamilifu na tuthubutu kujiita wakamilifu. Hivyo sisi maaskofu tunawaombeni nyote tuendelee kutoa sala na dua kwa ajili ya roho yake marehemu wetu Baba Banzi, ili astahilishwe kuingia katika utukufu wake Mwenyezi Mungu.
Vile vile tunatoa shukrani kwenu nyote ambao mmeshiriki sala hii kuu ya kumsindikiza. Tusiache kujiombea sisi wenyewe ili tutimize wajibu wetu kwa Mungu kama alivyojitahidi Baba Banzi. Tutimize wajibu wetu kwa wengine kama inavyopaswa kwa wajibu wetu. Na vile vile Mwenyezi Mungu atukumbushe daima kutimiza wajibu wetu kwa nafsi zetu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Baada ya neno hili, niwaalike maaskofu na wawakilishi wengine ambao wapo, katibu mkuu atawataja, ili tutoe salamu zetu za rambirambi, mkono wa pole kwa wanajimbo la Tanga. Karibuni.